Tabora, karibu Toronto.
Tunazo operation za bodaboda ambazo zinaendelea. Operation za bodaboda hasa mishikaki na kutotii sheria za usalama barabarani ikiwemo kutovaa helmet. Kwa mwezi huu wa Septemba jumla ya bodaboda 474 zimekamatwa kwa makosa mbalimbali. Lakini naomba nitoe wito, operation hii ndio kwanza imeanza rasmi. Hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 23 tumekamata pikipiki 400 ambazo zimepewa faini ya makosa mbalimbali. Lakini kuanzia leo ni operation rasmi ya bodaboda. Tusilaumiane wananchi wa Tabora. Wewe ukipanda mishikaki, wewe pamoja na dereva wako mtakuwa na hatia na hatua mbalimbali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayepanda mishikaki na atakayepandisha mishikaki, lakini pia asiyevaa helmet. Lakini mbali na hiyo, tuna operation kali ya magari mabovu, lakini magari ya serikali yale yanayojidai kuwasha taa. Kila gari la serikali lina haraka, lakini mwisho wa haraka zao ni ajali za barabarani na wanasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo mkoa wa Tabora tunaanza rasmi, tunaomba tutoe wito kwa madereva ambao wao wanajifanya ni madereva wa serikali, hawataki kutii sheria, wanawasha taa na kupita maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria kupita mwendokasi, wanapita mwendokasi. Tutawakamata na sheria haina macho na sheria inakata huku na huku. Kwa hiyo ni wasihi madereva wa serikali kutii sheria bila shuruti, la sivyo wakiingia kwenye mkono wangu mimi nachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yao, ikiwemo na pamoja na kufunga leseni, kwa sababu hali inakokwenda ni mbaya, na hii njia mpya hasa ya Itigi na changamoto nyingi za ajali barabarani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.